Karibu Tuzo Online.
Shukrani sana kwako wewe ambaye bado unaendelea kutufuatilia. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Moja kati ya taarifa kubwa ambayo mashabiki wa klabu ya Simba wanasubiria ni kuona namna gani klabu hiyo kwa msimu huu wachezaji gani ambao wameweza kuwasajili kwa ajili ya michuano ya kimataifa, lakini pia na ligi kuu Tanzania bara, yani NBC Premier League, bila kusahau kombe la shirikisho la Azam ambalo pia wanashiriki. Sasa moja kati ya stori kubwa ni kile ambacho watakifanya hii leo majira ya saa 7 mchana. Bila shaka watu walikuwa na presha kuona mbona klabu ipo kimya, haswa baada ya kumtambulisha Moses Phiri. Sasa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba Salim Abdallah Try Again yeye amesema kwamba baada ya kupoteza makombe yote msimu ulioisha, sasa wanajipanga na msimu ujao kikosi chao kitakuwa bora zaidi kulingana na usajili bora waliofanya wakati huu wa dirisha kubwa la usajili. Na sababu kubwa ambayo wameweza kuitumia ni kwanza kuchukua ripoti ya kocha wao ambao ameweza kuondoka Pablo Franco, pamoja na mawazo ya baadhi ya viongozi wenye uelewa wa masuala ya kiufundi, kisha wakaenda sokoni kutafuta wachezaji wa maana. Na msimu uliopita waliweza kusajili wachezaji wengi kwenye dirisha kubwa, ila kuna wengine hawakuwa katika viwango bora, lakini msimu ujao hilo halitatokea kutokana na vigezo vya kiufundi ambavyo klabu ya Simba wameweza kuvizingatia. Na baada ya kumtambulisha Moses Phiri, unaweza kutuambia kwenye comment section hapo chini wewe unadhani hii leo wataanza kumtambulisha nani? Lakini kumbuka tu kwamba kocha mpya wa Simba Maki, lakini pia wachezaji wapya na wale ambao wamemaliza msimu na kikosi hicho wapo kwenye mipango ya msimu ujao na wanatakiwa kuwa Dar es Salaam Julai 13, kwani Julai 14 au 15 wataondoka nchini kwenda kwenye moja ya nchi iliyokuwa na asili ya Kiarabu Afrika kwa ajili ya kambi ya msimu ujao. Na nyota ambao mpaka hivi sasa inasemekana kwamba wameshasajiliwa na hawajatangazwa ni pamoja na Vincent Akpan, lakini pia Augustine Okrah, Habibu Kyombo, Cesar Lobi Manzoki, Nasoro Kapama na Phiri ambaye huyo tayari ametangazwa. Lakini pia kulikuwa na tetesi kuhusiana na Shiza Kichuya kwamba naye ni moja kati ya wachezaji ambao wamesajiliwa na klabu ya Simba. Tuambie kwenye comment section hapo chini, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.